Yule mtu ni askari. Askari?
Kwa hiyo unaona mimi naweza nikakaa ofisini kusubiri wewe mtu mmoja tu?
Baba yangu alishawahi kuniambia kwamba njia rahisi ya kumsamehe aliyokukosea ni kukumbuka yale yote mema aliyokutendea.
Nimekusanya madaftari ya wenzako wote. Kwa hiyo nikusubiri wewe tu.
Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Yeah.
Naomba nipite. Madam, hata nyuki ni nzi ambaye aliamua kuwa serious na maisha yake. Alafu sisi wanafunzi tupo hapa shuleni kwa ajili yenu nyinyi walimu. Na nyinyi walimu mpo hapa shuleni kwa ajili yetu sisi wanafunzi. Sasa kwa nini kuchukia aliyekuwa wote tunaishi kwa kutegemeana? Eh? Mimi nahisi nishakujibu swali lako. Naomba naondoke.
Nadhani unanikumbuka madam.
Yeah, nakukumbuka.
Yeah, na leo nimekuja kumtafuta yule mwanafunzi niliyokuambia siku ile.
Amina.
Yeah, Amina.
Sasa mimi leo sijaingia darasani kabisa. Inabidi sasa nikuelekeze kwa madam darasani kule.
Oh, itakuwa vizuri sana.
Kidogo itakupa direction na kufikisha kwa Amina. Unaona hizi group za huku hizi? Unaacha hizi za mbele, za nyuma hapo, darasa la kwanza, la pili.
Sawa.
Hey, ndio huko kuna madam na si ndo anakaribia kutoka sasa hivi.
Ah, vipi kuhusu yule mwalimu mwenzio?
Oh! Yule mwenda wazimu. Achana naye bwana.
Mwelekeze awe makini sana.
Ah, sawa.
Eh.
Madam samani.
Ah, Lodi. Umependeza sana leo.
Asante sana. Yule aliokuwa unaongea naye unamfahamu?
Eh, namfahamu.
Na alikuwa anataka nini?
Amesema ni kaka yake na Amina, alikuwa anamuulizia siku ya pili leo anakuja kumtafuta. Vipi, kwani kuna tatizo?
Yule ni askari.
Nini?
Na alikuwa anamuulizia Amina kama chambo tu, sio ndugu yake wala nini.
Za saizi madam.
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Unaonekana kama uko sawa.
Niko sawa, niko sawa.
Kuna mwanafunzi nilikuwa namuulizia.
Jina? Amina.
Anaitwa Amina.
Wewe nani yake?
Mimi ni kaka yake. Yeah, Amina ni mdogo wangu.
Ni mwanafunzi wangu huyo na nimetoka darasani kwao, nilikuwa na kipindi. Lakini sijamuona. Sidhani kama amekuja shuleni.
Chande. Samani.
Huwezi kujua labda maeneo ambayo anakaa wakati wa break?
Hapana.
Okay. Asante madam kwa ushirikiano.
Sawa.
Madam, umeongea naye nini yule mtu?
Sijaongea naye chochote, ila alikuwa anamuulizia Amina.
Alafu ukamwambiaje?
Amina hajaja shule leo?
Wakati mwingine watu hawakuelewi. Si kana kwamba wewe ni wa ajabu. Hapana. Wewe ni halisi. Ila wao wameshazoea kukuona wabandia.
Wewe hujui tu. Mtu anaweza kulipa madeni yote duniani aliyokopeshwa. Lakini kama huwezi kulipa imani ya mtu, imani, upendo, uvumilivu na thamani mtu aliyokupa maishani mwake, wewe kubali tu. Madam Catherine amezingua.
Una uhakika hujamwambia kitu kingine chochote?
Sijamwambia kitu chochote. Kuna nini kwani?
Yule mtu ni askari.
Askari?
Yaani hapo alipo anamtafuta Amina kama chambo.
Amina toka amefanya nini sasa?
Mimi najua sasa, mimi mwenyewe nilikuwa sijui chochote. Hapa ndo Rodi amenipa hizo taarifa. Inabidi nikukimbilie nikupe hizo taarifa na wewe usije ukamwambia chochote. Maana hata hatujui Amina ameshafanya nini. Sasa hapa cha kufanya, ukimwona Amina, kaa naye kwanza. Mimi ngoja niangalie ustaarabu mwingine, maana hii ishakuwa tena mambo sio mazuri.
Sawa, haina shida.
Oh, kumbe anaitwa Amina. Okay.
Hata sisi kuna watu tuliwakosea sana na walitusamehe tena bila hata kutuambia, na amani ikabaki pale pale. Nikuombe kitu kimoja Chande, naomba umsamehe Madam Catherine, alikukosea bila kujua.
Hapana Rodi, mimi kamwe siwezi kumsamehe yule mbwa.
Kama sikosei, majuzi wewe ndio mtu wa mwisho kukutana na wewe na kunisogelea. Je, wewe ndio ulioniwekea pesa mfukoni kwangu?
Ocho, kwani ni vibaya mimi kukuwekea pesa kwenye mfuko wako?
Hayo sio majibu ya swali langu.
Ninachoamini na nilichojifunza, majuto na maumivu makali huja baada ya tukio.
Na ndipo neno msamaha hutumika kama ufutio wa kufuta yale yote mabaya walioyatenda. Lakini ukishatenda ubaya kwa kudhamiria, neno msamaha halina thamani tena. Baba yangu alishawahi kuniambia kwamba njia rahisi ya kumsamehe aliyokukosea ni kukumbuka yale yote mema aliyokutendea. Chande, je, ni kweli Madam Catherine hajawahi kukutendea wema wowote maishani mwako?
Teacher. Samahani. Wakati unakusanya daftari nilikuwa bado sijamaliza kazi yangu.
Wewe ni mzembe kweli kweli ya. Kwa hiyo unaona mimi naweza nikakaa ofisini kusubiri wewe mtu mmoja tu. Eh? Nimekusanya madaftari ya wenzako wote. Kwa hiyo nikusubiri wewe tu. Ona ulivyokuwa mzembe, manywele makubwa kama mimi mwalimu. Au ni haya madevu yako haya ndio unaona na wewe ni mwamba na wewe ni beberu, si ndio hivyo eh?
Hapana.
Sasa mimi siwezi kupokea hilo daftari. Kwa sababu muda wangu wa kusahihisha madam.
Teacher. Sasa
Safi, habari?
salama kwema vipi?
Kwema kwema.
Kwema tu. Vipi mbona kama mnajibizana na mwanafunzi?
Ni mzembe huyu. Yaani nimekusanya madaftari, nimemaliza, natoka naye ndo anafika. Wenzake wote wameleta madaftari, nimesahihisha, yeye ndo anakuja saa hizi.
Jamani, msamehe tu, atakuwa labda kwenye kuandika akachelewa, yuko slow sana. Unajua wanafunzi wetu ndio siku hizi spidi zao ndogo.
Watu kama hawa ndo wanatuharibia hata shule. Hawajui kwamba wazazi wao wanawalipia ada waje kusoma, wanafanya ujinga ujinga tu.
Msamehe bwana teacher.
Ah, wewe nenda. Na ushukuru hii samani ya huyu mwalimu. Ingekuwa sio huyu mwalimu huyu,
Asante.
ningekupa adhabu kali sana wewe.
Siku zote maisha halisi huwa hayahitaji hasira. Just do it.
Nakuuliza tena mara ya mwisho. Wewe ndiye ulioniwekea pesa mfukoni kwangu?
Ndio, ni mimi.
Oh. Ninachojua mimi, mapenzi ni kitu ambacho hakihitaji gharama yoyote ile wala kugharamikiwa. Bali mapenzi ni makubaliano baina ya moyo na moyo. Halafu kama imepangwa mimi kuwa wako, nitakuwa wako tu. Haina haja hata kunipa visenti vyako. Lakini kama haikuandikwa mimi kuwa wako, hata umbe dunia yako nipe niishi mimi peke yangu, sitokuwa wako. Halafu kingine, mapenzi hayahitaji mkamilifu kama wewe unavyokea. Bali mapenzi ni ukweli na kuwa mwelewa. Asante.